Hatimaye uongozi wa klabu ya Simba umeamua kufunguka mara baada ya baadhi ya mashabiki kuonesha kuwa hawana imani na kocha wa sasa Robertinho, raia wa Brazil, na hiyo ni mara baada ya kile kitendo ambacho alikifanya katika mechi ya Simba dhidi ya klabu ya Mbeya City, mechi ya ligi kuu hiyo ambayo ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kocha Robertinho alimtoa Clatous Chota Chama na kumwingiza mchezaji Pape Ousmane Sakho. Baadhi ya mashabiki wakalalamika sana wakisema kwamba huyu kocha hatowafaa na kwamba muda wowote anaweza kaondoka kwa sababu amemgusa Chama. Lakini taarifa kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali, yeye amesema kuwa wao kama uongozi wameridhishwa na kile ambacho alikifanya kocha huyo, wakisema kuwa amefanya maamuzi magumu ambayo yalikuwa na faida kwa timu. Hapa na nukuu: watu wote waliokuwa uwanjani na waliokuwa wanatazama kupitia TV tulishtuka kuona kocha Robertinho anamtoa Chama. Baada ya kushtuka, kuna watu ambao tukaamua kusubiri kuona kocha anataka kufanya nini. Halafu wapo waliosema huyu kocha hatufai. Waliosema huyu kocha hatufai hadi sasa hivi wameshikilia msimamo huo. Tulioamua kusubiri kuona kocha atafanya nini, alitujibu pale pale uwanjani. Mara baada ya muda mfupi tukaona kwa nini aliamua kufanya mabadiliko yale. Maamuzi aliyofanya ni kwa maslahi ya timu. Kwa jicho lake la kiufundi aliona pamoja na ubora wote wa Chama, lakini kwenye mchezo ule alihitaji mtu mwingine. Kiutawala sisi tumefurahi kuona tuna mwalimu ambaye anaweza kufanya maamuzi magumu. Kwenye maisha huwezi kufanikiwa kama huwezi kufanya maamuzi magumu, amesema Ahmed Ali. Huyu ni afisa habari wa klabu ya Simba. Sasa hicho ndicho ambacho pia kinaendelea mpaka hivi sasa katika klabu ya Simba, baadhi ya mashabiki wakiwa hawana imani na kocha Brazil ambaye anakiongoza kikosi hicho kwa sasa, lakini pia wengine wakisema jamani, subra inatakiwa. Kwa hivyo uongozi ndo kauli ambayo wao wameamua kuitoa hivyo.